Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Leo tutakwenda kujifunza somo zuri, na somo letu lina kichwa kinachosema namna ya kushinda mawazo mabaya. Namna ya kushinda mawazo mabaya. Migogoro mingi ambayo tunaiona katika ngazi ya mtu na mtu, ngazi ya familia, kwenye mahusiano ya aina yoyote, tatizo kubwa ni mawazo mabaya. Na katika kipindi chetu cha leo Mungu atakwenda kutusaidia kutupa siri ya namna ya kushinda hayo mawazo mabaya, ili kile ambacho Mungu amekusudia sisi kupata tupate kupata na tuishi katika sura ile ambayo Mungu ameikusudia katika maisha yetu. Karibu sana katika kipindi hichi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ili tuweze kupata zile njia ambazo zitatusaidia kujua namna ya kushinda mawazo mabaya katika maisha yetu, cha kwanza lazima tujue mawazo mabaya ni kitu cha namna gani. Tunaweza kuwa na mawazo mabaya alafu tusipojua mawazo mabaya ni nini, ni ngumu sana kujua namna ya kushinda hayo mawazo mabaya katika maisha yetu. Sasa mawazo mabaya ni roho ambayo ina nguvu ya kusababisha mtu kufanya au kusema jambo ambalo nafsi yake haipendi kulifanya au kulisema. Unalazimishwa. Kwa ile roho inakulazimisha kufanya au kusema jambo ambalo wewe usingependa kusema, usingependa kufanya, lakini unajikuta unafanya, unajikuta unasema, na matokeo hilo neno linaharibu maisha yako mwenyewe, linaharibu mahusiano yako wewe mwenyewe. Hayo ndiyo mawazo mabaya. Ukisoma kile kitabu cha Rumi ule mlango wa 7 na tukianzia ule mstari wa 17 mpaka 19, naomba tufuatane ili uweze kuelewa vizuri hii siri ambayo Mungu anataka kutufundisha katika kipindi chetu cha leo. Ule mstari wa 17, Biblia inasema hivi, haya ni maneno ya Paulo, alikuwa analiandikia kanisa la Rumi. Anasema hivi: basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Anazungumzia yale ambayo anataka kusema au yale anataka kufanya ambayo ni kinyume na yeye anavyotaka. Sasa anasema hivi, basi sasa si mimi nafsi yangu nitendalo hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Ule mstari wa 18 anasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, Paulo, ndani ya mwili wa Paulo alikai neno jema. Ndani ya mwili wake alikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda hilo jema sipati. Kwa hiyo ndani ya Paulo kuna neno lisilo jema. Kuna neno lisilo jema ambalo linamsababisha kufanya kile ambacho hataki kufanya, kusema kile ambacho hataki kusema, lakini kiko ndani yake. Ule mstari wa 19 anasema hivi, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilopenda ndilo ninalolitenda. Kwa hiyo mawazo mabaya kwa lugha nyingine ni lile neno ovu lililo ndani ya mtu ambalo ndilo linalomsababisha afanye kitu ambacho hapendi kufanya, aseme kitu ambacho hakutaka kusema. Paulo anatuambia hilo neno ovu ndiyo dhambi yenyewe. Kwa hiyo dhambi sio kitu ambacho kinashikika. Dhambi sio tukio. Dhambi ni roho, ni lile neno ovu lililo ndani ya mtu. Hiyo ndo maana ya mawazo mabaya. Kwa hiyo ukitaka kushughulika mawazo mabaya, usishughulikie matokeo au matukio, shughulika lile neno ovu lililo ndani ya mtu. Hili katika kila atakachofanya au atakachotenda kiwe sawasawa na lile neno jema lililo ndani ya mtu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 5:27 na 26, Biblia inasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia, haya ni maneno ya Yesu, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Yesu anatukumbusha ya kwamba dhambi inaanzia moyoni. Mawazo mabaya yanaanzia moyoni. Kwa hiyo chochote ambacho unakiona kibaya, iwe ni uzinzi, iwe ni uongo, iwe ni wizi, iwe ni mauaji, yanatokana na mawazo mabaya. Jambo lolote ambalo linakusumbua kwenye maisha yako, linakupelekea uingie kwenye matatizo kwa sababu ya maneno uliyosema au tendo ambalo unalifanya siku kwa siku ambalo hupendi kulifanya, ujue ni matokeo ya lile neno hovu lililo ndani yako ambalo tunasema ni mawazo mabaya. Sasa yale mawazo mabaya yana nguvu, yanaanzia moyoni. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatukumbusha kwamba msiangalie matukio, bali angalieni lile neno ovu. Mkijua kwamba mawazo mabaya yanatokana na neno ovu, mtakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuyashinda hayo mawazo. Ndiposi akasema unapomwangalia mwanamke kwa kumtamani, tayari umeshazini naye. Kwa hiyo kabla haujaua kwa jinsi ya mwili, tayari umeshaua ndani ya moyo wako. Kabla hujasema uongo, inatangulia mawazo ya kusema uongo. Kabla hujafanya jambo lolote gumu kwenye maisha yako, inatokana na mawazo mabaya. Wako watu ambao wamefanya vitu baadaye wanajuta kwa nini walifanya vile vitu. Ni kwa sababu ya ule uovu ulio ndani ya moyo wao. Na wako watu ambao wamewatenga wale watu kwa sababu ya matukio waliyofanya, wakifikiri ni wao wamefanya, Kumbe ni lile neno ovu lililo ndani yao. Neno ovu halitoki kwa Mungu, neno ovu linatoka kwa Shetani. Kwa hiyo ukitaka kumsaidia mtu, tambua kwanza kuna neno ovu ndani yake, na neno ovu sio la kwake, linatoka kwa adui. Lile neno ovu likiondoka ndani ya yule mtu, yule mtu anakuwa katika ile sura ambayo Mungu alikusudia. Kwa hiyo hapo tutaweza kabisa kuwa na yale mawazo mazuri ambayo Mungu ametukusudia. Sasa hata kama wewe umeokoka, unaweza kabisa ukawa na mawazo mabaya. Ndipo Paulo anapotufundisha mtu yoyote. Kwa hiyo lazima ufahamu mawazo mabaya yanaweza kumtoka mtu yoyote bila kujali nafasi yake na mahusiano yake na Mungu. Lakini cha muhimu ni kutambua kwamba neno ovu linatoka moyoni mwa mtu, liko ndani. Kwa hiyo ujue namna ya kulishughulikia ndani, sio nje. Kwa hiyo Mungu atakwenda kutufundisha sasa namna ya kushughulikia au njia ambazo tutakatumia kuondoka katika hayo mawazo mabaya. Kwa hiyo tuangalie sasa mambo matatu ya kufanya ili uweze kushinda mawazo mabaya ndani yako. Kwa hiyo jambo la kwanza, vitu unavyoviona au kuvisikia ambavyo ndani yake kuna uovu, usivizungumze au kuvisema mara kwa mara, bali waza au sema kitu cha tofauti na hicho. Hii inakusaidia kuvizoofisha vile vitu au lile neno ovu ndani yako. Ukilizungumza neno baya au mawazo mabaya yaliyo ndani yako mara kwa mara, unayaimarisha, yanakuwa na nguvu. Kwa hiyo usiyape nafasi ya kuyatafakari au ya kuyazungumza. Unapofanya hivyo, unaruhusu neno jema kuwa na nguvu kwenye maisha yako. Hiyo ni siri ya kwanza ambayo ukiifanya itakusaidia kushinda mawazo mabaya ndani yako. Ya pili, ukigundua kwenye maisha yako kuna mambo ambayo yanazuia usiseme au usifanye jambo jema kwenye maisha yako. Kwa mfano, labda umekuwa ukisema uongo mara kwa mara, au iwe ni uzinzi kwa ukifanya mara kwa mara, au wizi, au jambo lolote baya ambalo unalifanya katika maisha yako, ukigundua unashindwa kujizuia kufanya, au unakuwa na hasira sana, unajikuta unasema mambo ambayo hukutakiwa kusema, unajikuta tu umeshasema, umeshafanya. Sasa ukishagundua uko kwenye hali ya namna hiyo, ugundue kwamba au utambue ya kwamba lile neno ovu lina nguvu kwenye moyo wako. Kwa hiyo sasa linakutawala. Sasa kitu cha kufanya, kuna vitu viwili vikubwa. Hicho cha kwanza umeshagundua. Kwa hiyo kinachofuata sasa, uingie kwenye maombi ya toba, kumwambia Mungu, ninaomba unisamehe kwa kuruhusu neno ovu katika maisha yangu. Kwa hiyo Mungu, ninaomba unisamehe. Sasa unapoingia kwenye toba ya namna hiyo, Mungu huwa anasamehe na kusahau. Kwa hiyo Mungu akishakusamehe, maana yake unapata neema na kibali mbele zake. Kwa hiyo ndipo unapoitia sasa damu ya Yesu ifute lile neno ovu lililo kwenye moyo wako, liondoke kabisa, lisiwe na nguvu kwenye maisha yako. Kwa kufanya hivyo, utajikuta lile neno ovu halina nguvu tena kwenye maisha yako. Lakini muhimu, haya maombi ya toba na hii kuitia damu ya Yesu unatakiwa ufanye mpaka uhakikishe Ya kwamba hiyo hali haina nguvu tena ndani yako. Hatua ya tatu ni hii. Neno hovu ni sawa na giza kwenye maisha ya mtu. Na ukitaka kuondoa giza, ruhusu nuru kwenye maisha yako. Maana yake ni hii: ongeza kiwango cha nuru kwenye maisha yako. Napozungumzia nuru, nazungumzia neno. Jambo lolote ambalo unaliona haliko sawa unavyofanya au unavyosema, tafuta neno linahusiana na hilo jambo. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Maarifa ni nuru. Kwa hiyo tia nuru kwenye maisha yako, na lile neno ovu litaondoka na litakuwa lina nguvu. Dawa ya giza ni nuru. Kwa hiyo ukifanya hivyo kwa bidii, mawazo yako yatakuwa ni mawazo yaliyo mema. Kwa hiyo namna utakavyokuwa unaongea, namna utakavyokuwa unajibu, namna utakavyokuwa unafanya, utampendeza Mungu na utapendeza watu wote wanaokusikiliza, na kila mtu atatamani kukusikia unavyosema, maana maneno yako yatajaa neema na yatajaa munyu na kuwafaa wote wanaohitaji. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Usiache kusikiliza vipindi vya Nuru ya Maisha. Endelea kusikiliza na kusikiliza, na kwa kadri unavyosikiliza kuna jambo ambalo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Mungu na akubariki sana. Amen.